Alafu Kenha ameamua kusafisha footbridge zote.
Mm.
Ameamua hao hawkers na family streets watoke.
Mm. Watoke. Mm.
Lakini since mi nimejua hapa ndipo home, since hii bridge ijengwe, mnataka niende wapi?
Mm.
Are you providing an alternative as the government? Unajua nasema nikikaa kwa shamba fulani,
Footbridge. So ni home kwa nani? The street families.
si kwa street families. Si unajua nacheki pale chini, most inaonanga pale chini.
Mm.
Kuna ile yenye sasa ukianza kupanda stairs, hii ni yote unajua hii ni roof.
Mm. Mm.
So wewe tu itabidi tu uweke hii side 9. Na hapo ni keja.
But I think it's a good move for me because I've seen kuna footbridge mob sana. Okay, niko so conversant na Mombasa Road na hizo ma footbridge ziko hapo. So kuna time ikifika msee huwezi cross kwa footbridge, unaona?
Unajua eh.
So una opt to like kung'ang'ana hapa na traffic chini cause hapo utapigwa geta, utapigwa tero.
Hapa chini pako mafi nini.
So you know, clear, I think iko fiti.
By the way, that kuziclear ni kitu ingine.
To make the matter worse, msee mpaka watu wa bodaboda anapita hapo.
Yeah, I think ndio nilikuwa nashindwa hiyo stuff.
Eh,
Ah, unajua ni mbili, kuna ya stairs na kuna ile yenye inakaanga hivi.
yeah. Sasa hiyo incline hivi.
Hii ni ya trolley ama ni ya boda? Ndio nilishindwa. Hii ni ya trolley ama ni ya boda boda?
Ah,
Unajua ukiwa na trolley, niko na trolley, niko na mzigo. Naweza nikipush hivyo ni rahisi juu sitavuka nayo barabara. Lakini chiki msee wa boda wewe unaweza enda huko kwa roundabout, piga roundabout uende.
Si boda iko sini whatever inaweza tumia road.
Eh, yuko kwa barabara. So ndio nikafikiria nikaona by the way hii yenye inakuanga ina stairs ni ya watu wa trolley, si ya bodaboda.
Iko na right ya barabara. Mm. Mm. Yeah.
So nyi bodaboda ni mtumie barabara. Hivi unataka U-turn, enda upige U-turn huko mbele.
Sijui bodaboda inavuka barabara na footbridge. Ingia barabara, pambana hapo.
By the way, ndio nimefikiria by the way, unawachikingi mse mnatembea nduthi ndio hii.
Mm. Mm.
Nashindwa rada ya nduthi.
Yeah, so I think it's a good move, yeah.
Ashie ta nini? Isi ni chaotic sana. Kuna hoka, watu hii nduthi, manze tunatembea.
Exactly now, hebu niambie. Hata like you find it's difficult to cross hapo.
Mzee sasa una timing alafu jue tuseme usiku wameharibu lights ndio pakuwe na giza.
Mm. Mm. Yeah. Yeah, man.
Unaona? So either msikuja utusumbue tukiwa tumedoze ama ukipita tunakuperemba hapo.
Mm. Mm.
So unaona, so itabidi ukiona ah, hizi acha ning'ang'ane hapa chini.
Yeah.
Awishi tena hapa chini na put life kwa nini kwa danger.
Mm. Yeah.
Japo gari inaweza kugonga. Juu kila mtu juu kuna footbridge, mimi si expect msee avukie chini.
Yeah. Mm. Mm.
Wakivuka unapata ndio mzee amepitwa na yeye. By the way, kuna footbridge ingine iko Muthurwa. Hiyo footbridge nilikuwa najua ni mbaya, lakini since niko high school nilikuwa tumezoeanga tukienda
Mm. Mm. Hey, msee nimekawia, sijui last time kukua hiyo area Muthurwa ni lini.
na huko Muthurwa na Gikomba.
Hey, ni kitambo.
Tulikuwa tunaenda na huko. So
Giko nilikuwa naingia but pia ni kitambo.
ni kitambo umekaa bila utembea hizo maeria.
Mm. Sijui nilipata pesa nikaacha kwenda huko ama but no, hiyo time nilikuwa kole, of course ulikuwa kole una pesa ya kuingia nini, lazima uingie tu hizo mashimo.
Ah, lazima utaingia hizo mashimo. Yeah. So huko hivyo tukipita tukiwa high school, tulikuwa tu tunaenda na maashu, tunapewa tu street kids, unaona?
But ni kitambo. Mm.
So for long, so nilikuwa najua anytime hata after kumada high school, nikienda hata siogopi kuvuka, utapata tu wameketi hapo wengi.
Mm. Yeah.
Eh, naenda ni aje aje aje, jo niko na kasojo. Ah, mbona ina mambo nikalunch.
Mm.
Na wajenga na nikirudi the same thing nitapitia tu hapo, na sijai sumbuliwa hata since then.
Mm.
Lakini of late sijavuka.
Hivyo ndo una buy freedom, eh?
Hivyo ndivyo na buy freedom, lazima nitoboke, unaona.
Yeah. Mm.
Nikiwachia kitu either pale kwa stairs chini ama juu, najua tu niko na kasua ama karoti.
Mm. Mm.
Eh, ni aje aje aje, je, shikeni mbao mbao jo.
Mm. Mm.
Na unapata nakwambia fiti jo.
Mm.
Hapo unapata buy freedom.
Yeah.
Unavuka tu unaishia.
Hata wezi guswa, watakutetea.
Ah, huwezi kuguza ya.
Mm.
Wata make sure umevuka fiti. Hata kama sasa hii robi nimepea wale.
Yeah. Mm.
Ah, wengine sina.
Mm.
Watachia bonga na wao.
Mm.
Wewe amelipia security, acha ishie.
Mm.
Sasa hivyo ndivyo nilijuanga, nikivuka tu ni wacheki. Eh, ni aje.
Aha.
Shikeni ka lunch. Eh, fiti fiti.
Mm.
But hiyo ni move poa sana.
Yeah.
Acha pia kukuwe na kaoda.
Mm.
Unaona?
They at times ni inakwanga story hard sana kudebate ama kureason cause in as much as tunasema story ya Nairobi ikae city hawkers watoke nini nini, at the end of the day pia wase wanatafuta like they want to make something.
Uko busy. Ends meet.
Yeah. So but Okay, gava ikiwatoa inafaa kuprovide alternative, right?
Alternative.
Si kuambia like okas tokeni CBD na mwapatii place ya kufanya biz, unaona? Yeah, so
Eh, Aulembi waenda wapi hata sijui. Mara soko.
at times wanavurusha tu hivi eh.
Juu wanatengenezea ngo soko lakini mnatengenezwa Kangundo Road. Unashinda Kangundo Road nani ataenda?
Manze nani ataenda huko eh.
Mimi mwenyewe siendi na huko. Sitaenda na huko purposely kwa soko.
Unajua pale CBD inakuanga convenient even for us, cause huko hapo unabuy kila kitu hapo, unaingia tu Super Metro hapo, unaona?
Eh, unaingia either unaenda job unatoka job quick fast.
So inakuanga tu story like
Na hapo naweza ona kitu. By the way, nahitaji nipatie.
Eh, unacheki.
Unaona? So bila kuiona sikuwa ni buy.
But again pia nao angalia movement and everything. As in, ase hizi ni mashops, inafaa kuwa tu ndio like walkway, but wase wamepanga vitu hapo, hii ni barabara, so unapata at times we are forced, mnaenda tu mkigongana, unaona? Mtaa kutembea Nairobi by the way ni skill, si ya kila mtu.
Ndio, Sio kila mtu.
Yeah,
Na ujue utashinda ukiangalia watu.
bana, akikuingia unaenda, hakuna story ya uulize ni nini, buda fungua.
Mzee akikuingia unaenda tu. Hakuna ati kusimama nini zi. But then inakuanga ni funny sana.
Haya, hii side ingine ukiingia mat zinakuja kukuja msee. So inakuaga yeah.
Either wrong side ama nini by the way.
Na hapa kuna msee amepanga vitu zake hapa na amekaa hapo, wewe jaribu kukanyaga, yeah, mshaingiana.
Kidogo kidogo nduthi. Hey, yeah, ni ngori.
So ni situation waga tu noma, lakini I feel gava inaweza kaa chini strategize,
Hey, lazima wapewe soko bigi.
wapewe soko bigi yenye iko mbali, yenye ni accessible na like wasee wote, mtu anaenda Lang'ata, mtu anaenda Uthiru, mtu anaenda sijui Thika Road, mtu anaenda wapi, still they have access to hii market na bado aboard mat ya kwake bila hiyo
Aende na shughuli zake. I think wanaipenda juu hiyo nini.
hiyo.
Either mi niko hapa hivi CBD, hapa place fulani. Ah, so kikampanda matu, hebu ona kitu.
Yeah.
Nipatie.
Yeah.
Sina kwa ni convenient kwa customer. But hiyo city tuta struggle nayo.
Yeah, tutastruggle nayo I think, yeah.
Tunakuwa na shida mingi. Si matatu nduthi, kas.
Bora usiku atoke tutembee vizuri.
Na usiku jo, usiku by the way.
Si tunatembea usiku.
Kusikuwe na nini?
Eh.
Sikuwe kumejaa jaa tena. At least usiku kuna hiyo nini ya movement.
Yeah.
Which by the way usiku unapatanga sasa hakuna noise. Lakini asubuhi jo mchana yote watu wamejaa nini.
Yeah.
Hii ni city moja crazy, fiti sana.
Sana.